Nao viongozi wa kisiasa kutoka kaunti ya Kajiado wanamtaka Rais William Ruto kuingilia kati na kudhibiti siasa za mgawanyiko wanazodai kuwa zinaendelezwa na afisa mmoja mkuu wa Ikulu. Wakizungumza kwenye utoaji hati miliki katika eneo la Imbirikani, Kajiado Kusini, viongozi hao wanalalamikia kuwa afisa huyo amekuwa kikwazo kwa utekelezwaji wa majukumu yao. Robert Masai anatuarifu zaidi.
Ngome ya kisiasa kaunti ya Kajiado ilielekezwa katika eneo la Imbirikani, Kajiado Kusini. Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku akiwaongoza wabunge watatu, maseneta wawili na viongozi wengine kutoka kaunti ya Kajiado kurindima ngoma hiyo. Walitumia jukwaa hilo kuelekeza mishale ya kisiasa kwa msimamizi wa ikulu Kato Ole Metito, wakimlaumu kwa kile wanachodai kuwa ni kuendeleza siasa za mgawanyiko katika kaunti ya Kajiado.
Sielewi, na ningetaka rais wa Kenya ajue na asikie. I have never seen and we have never had a more reckless, a more restless State House controller than the one we have in State House today. Hatujapata mtu kama huyu.
Usalama tumeilinda, tumeipigia debe na hatutakubali kama viongozi waliochaguliwa Kato kuja kuharibu usalama Kajiado.
For those leaders who did not succeed in last election, mkubali kwamba wale viongozi sasa wako ni viongozi kamili.
Viongozi hao ambao walionekana kukerwa na siasa za mapema wanadai kuwa Kato amekuwa kizingiti kwa maendeleo ambaye analengwa na serikali kuu katika maeneo mbalimbali ya Kajiado, ikiwemo ujenzi wa barabara mbovu ya Ilasit kuelekea kaunti jirani ya Taita Taveta.
Tuliketi na rais na waziri kama viongozi wa Kajiado na tukasema barabara ile ya Taveta, Lasit, Njukini, hiyo barabara itaundwa Parashina akiwa mbunge. Kato apende asipende.
Na akaanza kuambia waziri hiyo barabara isiende mwezi wa tatu kwa sababu huyo kijana atapata kura ama atachaguliwa na watu. Mimi nilipewa kiti na watu wangu niwatetee bungeni na niwasaidie kuwatafutia mali yao.
Tena anagonganisha ndugu kwa ndugu, dada kwa dada, group ranch kwa group ranch. Umeanza kuleta furugu na chuki na kutafuta jinsi ya kumwaga damu, na hatuko tayari.
Na sasa wanamtaka Rais William Ruto kuingilia kati na kuziba ufa wa kisiasa katika kaunti ya Kajiado kabla ya kujenga ukuta kwa kumdhibiti Kato Ole Metito.
Na mara nyingi rais, wewe unatuambia kwa nini Wamasai wanipatie kura kwa wote kwa pamoja. Hawa watu watakupatia aje kura kama mtu mmoja anafuruga siasa ya kaunti kupitia kwa jina ya ofisi yako?
Mheshimiwa Rais akamwambia huyo mtu tunataka sasa umuonye. Tulikuomba umuonye tukua kule. Na nakuomba mbele ya Wamasai wetu na wakazi wa Kajiado South, onya mtu wako.
Uvumilivu yetu inaenda kufika mwisho na tutachukua nafasi yetu kama viongozi wa Kajiado waliochaguliwa na wananchi kupanga Kajiado.
Paradai Ole Kariuki.
Viongozi hao walikuwa wakihudhuria hafla ya kutolewa kwa hati miliki za ardhi kwa wanachama zaidi ya 4,000 wa shamba la malisho la Imbirikani, wakisema uongozi ulioko kwa sasa Imbirikani utaendelea kusalia mamlakani hadi kesi iliyoko mahakamani itakapotoa mwelekeo. Juhudi zetu za kutafuta kauli ya Kato kuhusu tuhuma hizi dhidi yake hazikufua dafu, kwani hakupokea simu zetu wala kujibu arafa hadi tukienda hewani. Robert Masai, runinga ya Citizen, Imbirikani, Kajiado Kusini.